Kuwa mwangalifu, moja ya kitu hatari sana ni kushindwa kuzuia au kucontrol hasira ambazo unakuwa nazo. Watu wengi sana wameingia katika mtego mkubwa sana kufanya mambo wakiwa na hasira na matokeo yake wamekuja kujilaumu kwa yale vitu ambavyo wamefanya. Inawezekana na wewe ni mmoja wa watu ambao unasumbuka sana na tatizo la hasira. Kuna watu hasira zimewakosesha, zimewapotezea marafiki, kuna watu zimewakosti kwenye kazi wanazofanya, kuna watu kwenye mahusiano wanashindwa kuendelea vizuri kwa sababu ya hasira. Kuna watu pia hata katika maeneo ya kazi watu hawapendi kwa sababu ya hasira. Kuna watu ambao wamepata hasara kwenye biashara, kwenye mambo mbalimbali kwa sababu tu ya hasira. Na hasira ni mwitikio wa hisia ambao tunakuwa nao tunapofanywa kitu ambacho hatujakipenda. Lakini kuna namna hasira hizi zikija, kuna vitu unaweza ukafanya ambavyo vinaweza vikakusaidia. Na leo ningependa nikwambie kama hasira zimekuwa zinakupa matatizo na kuingiza katika changamoto, kuna vitu vinne ambavyo unaweza ukavizingatia kuvifanya pale unaposikia hasira. Kumbuka, kitu muhimu sana sio nini kinafanywa kwako. Kitu muhimu sana ni wewe unafanya nini. Utafiti unaonyesha kwamba katika 100% ya matokeo unayopata, 90% inatokana na mwitikio wako na 10% ndio inatokana na kitu kile mtu amefanya. Kwa bila kujalisha nani amekufanyia nini, wakati gani, kimekuumiza kiasi gani, kuna vitu unaweza ukavifanya ili kuweza kuimudu hasira ambayo inakukabili. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya ni kujaribu kufanya kitu tunaita identification of triggers, kuweza kugundua kitu gani ndicho ambacho hasa kimekusababishia hasira. Hii ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia kuepuka wakati mwingine, lakini wakati mwingine itakusaidia kujua wakati gani vitu gani ambavyo vinasababisha hasira zako. Kuna watu ambao hasira zinasababishwa yanapoongelewa mambo fulani. Kuna watu ambao wanasababishiwa hasira na mazingira fulani. Kuna watu ambao wanasababishiwa hasira na hata season fulani za maisha yao. Unakuta akiwa kwenye jambo fulani basi anakuwa na hasira sana. Kuna wengine hata wakiwa hawana hela tu unakuta ana hasira sana. Kwa hiyo ni kitu gani hasa huwa kinakusababishia wewe katika mazingira ya kihasira zaidi? Hii ni muhimu ili ujue wakati gani wa kukwepa haya mazingira, au kama huwezi kuyakwepa basi kuwa aware tu uweze kufahamu kwamba hapa inawezekana hasira inataka kuja, kisha nijue nitafanya nini, na utajua katika hatua ambazo pia tunazifuatia baada ya hapa. Hatua pili ambayo unatakiwa kuzingatia, tunasema fanya kitu kinaitwa delayed action. Deliberate delayed action. Unachojaribu kufanya hapa ni kwamba unajizuia kuchukua hatua, unajizuia kusema jambo mara unapokuwa na hasira. Na hichi si kitu ambacho ni kirahisi sana, lakini unaweza ukakifanya na kikakusaidia sana unapoweza kucontrol hasira yako. Kuna vitu kadhaa unaweza kufanya. Kuna watu wanawaambia kama umesikia hasira sana, unajisikia kutaka kufanya kitu au kusema kitu, jipe muda wa kuhesabu. Kwa mfano, unaweza kusema naanza kuhesabu 1, 2, 3, nitasema au nitajibu baada ya kukasirika, baada ya kuwa nahesabu. Sasa sio lazima uhesabu kwa sauti, unaweza kuhesabu kwa sauti ya ndani. Unaweza kusema tu kabla hujajibu au kabla hujafanya kitu, unajipa muda wa kuhesabu. Maana yake ni unapojipa muda wa kuhesabu, unarudi katika hali yako ya kawaida na tafakari yako inarudi kawaida, na unaweza kufanya mambo sasa ukiwa sober. Na mara nyingi nawashauri watu wahesabu kuanzia kinyume nyume. Badala ya kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10, unaweza kuhesabu kinyume nyume ukaanza kusema 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu ukihesabu kwa kwenda mbele ubongo wako uko very automatic, hauta engage sana. Lakini unapohesabu kwenda nyuma unafanya kitu kinaitwa mind disruption. Unakuwa unausumbua ubongo wako kufikiria. Kwa hiyo maana yake una shift mawazo yako kutoka katika hasira au kile kitu ambacho kinakupa hasira, unaendelea kwenye kitu ambacho hakitakupa hasira au kitu ambacho kinaondoa mawazo yako. Kwa hiyo hii unafanya tu disruption ya mind. Kwa hiyo jipe muda, fanya deliberate delayed action. Ukisikia hasira usiseme hapo hapo, jizuie. Jizuie kujibu hiyo message. Jizuie kujibu hiyo simu. Mwambie kama unajisikia hasira na mtu anakuongelesha na kulazimisha, mwambie samahani, naomba hili jambo tuje kuliongea baadaye. Hata kama ataendelea kuongea, kwa sababu unajua ukishaongea inaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo tunasema fanya hiyo mbinu ya deliberate delayed action. Namba tatu tunasema distract yourself. Distract yourself ni kwamba unaamua kufanya kitu ambacho kitakuondoa katika lile jambo. Kwa mfano, unaweza ukaamua kwa sababu umesikia hasira ukaomba, bana samahani, naomba nitoke niende sehemu fulani. Kuna wengine wanaamua kuondoka pale mahali kwa muda mfupi, alafu baadaye anarudi anasolve lile jambo. Au wakati mwingine anaamua kujiengage kufanya vitu vingine ambavyo vinakutoa kwenye ule muktadha au yale mazingira ambayo hasa yamekusababishia wewe uingie katika hasira. Kwa hiyo tunasema fanya distract yourself, jaribu tu kujiingiza katika jambo ambalo litakuondoa katika yale mazingira ambayo umeyafanya. Kwa hiyo katika yale mazingira ambayo yamekuletea hasira. Kwa hiyo unaweza kuwa kuondoka hapo mahali au kufanya kitu kingine tofauti au kubadilisha mada inayozungumzwa, unaamua kufanya namna hiyo. Na jambo la nne na la mwisho tunasema discuss, jadiliana na mtu ambaye unamwamini zaidi katika ile hali ambayo unasikia. Kwa hiyo kama mimi nimekukasirisha, tunasema usikae nayo tu mwenyewe, kwa sababu ukiendelea kukaa nayo mwenyewe itaendelea kuwa ni kitu kikubwa zaidi ambacho baadaye unaweza kukushinda, kikakushinda kuweza kucontrol. Kwa hiyo tunachosema tafuta mtu mwingine, jaribu kutafuta mtu mwingine ujadiliane naye ambaye unamwamini, mwambie bwana.
Kuna mtu fulani amenikwaza jambo moja mbili tatu. Kumbuka wakati mwingine hasira zinaisha sio kwa sababu umepata solution, sio kwa sababu mtu amekuomba msamaha. Wakati mwingine hasira zinaisha kwa sababu umepata mtu wa kukusikiliza. Kwa utafuta mtu ambaye anaweza kukusikiliza na akakushauri ili uweze kuondokana na hiyo hasira. Kwa katika mambo manne naamini kuna vitu unaweza kuvifanya na vikaweza kukusaidia. Naomba uniandikie hapo chini kwenye comment, je, wewe katika hali yako ukiwa unasikia hasira, wewe unafanya nini ambacho kinakusaidia? Au pengine kitu gani katika hayo unafikiri unaweza kuanza kukifanya leo kikaweza kusaidia? Ukiandika mimi nitakushauri zaidi